Lakini wachezaji wa Al Ahly ni washindi siku zote, ndio nyimbo ambayo mara nyingi wanaimba sana mashabiki wa Al Ahly kama unavyowaona hapo, pamoja na baridi kali katika mji wa Alexandria, lakini bila shaka ndio hivyo ambavyo wanaimba kwa msisitizo wa hali ya juu: Al Ahly Nadi al Watan, Al Ahly Nadi al Humur, Aisha Twin Al Hamra, mashetani wekundu ama miamba mekundu ya Misri. Nyimbo maarufu kweli kweli, ikiwa anajaribu kuweza kuimba mashabiki 10,000 tu, unaweza kusema mashabiki labda pengine 40,000 ambao wameingia katika uwanja Biru wa Adam Al Ahly Kas Afrikia Biwana Dinan, yani kwamba Al Ahly wao siku zote ni washindi tu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaweza kuona tarkizi ya hali ya juu katika uwanja wa Borg Al Arab hapa Alexandria ama Iskandaria ambayo wenyewe mara nyingi wamependa kuita namna hiyo, mji ambao una wakazi takriban milioni 5.5. Jonas Gerard Mkude, Juuko Murshid, bila shaka ni nyuso za bashasha kuweza kupata alama tatu katika uwanja huu wa Borg Al Arab. Al-yawm gidid, al-yawm fi kulli Tanzaniyin. Bila shaka dua fi nadi Simba Sports Club, dakika 45 ndo hizo zimekwisha anza. Mimi ni Idi Salum Kidedea Ulama, nikiwa na mwenzangu Juma Kinanguka, tukiwa sambamba kabisa kuweza kuleteni moja kwa moja haya matangazo.
Bakari Kinanguka,
Bila shaka vile vile tarkizi kwa Watanzania kuweza zile dua kuelekezwa katika uwanja wa Borg Al Arab. Ikumbukwe tu muda mfupi uliopita AS Vita akicheza nyumbani wamelazimishwa sare ya mabao 2-2 na JS Saoura kutoka kule Gazair ama Algeria. Ahli leo Sharif Ikram yeye yuko nje pamoja na Rami Rabia, Mohamed Wahdi, Hossam Ashur mchezaji wa zamani sana au muda mrefu, Ahmed Hamud pamoja na Mohamed Sharif, Salah Mohsin. Shaka haya kushaanza sasa kwa Ayman Ashraf, cheza pembeni kumtafuta kule Mohamed Hani, pandisha mpira mrefu katika lango la timu ya Simba kule Hussein Shahata na kwenda nje kule, kwenda kubatiza kule Nicola Gian beki kulia.
mlinzi wa upande wa kulia wa klabu ya Simba.
Ni kona ya kwanza wanapata Nadi Al Ahly, wakishaanza kona fupi huku kupigwa na Hussein Shahata, hatari katika lango la timu ya Simba, anaingia huku, weka kichwa, kamata, weka na ndani, namna gani hapa
Safu ya ulinzi bado inaendelea kuendeleza makosa yake yale yale katika mchezo dhidi ya AS Vita ya DR Congo, ambapo utaona Pascal Wawa, Juuko Murshidi hawaruki vichwa, mipira inakuwa iko free. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba safu ya ulinzi bado naweza kusema bado hawajarekebisha makosa yao, kwa sababu dakika za mwanzo kabisa kama namna hii kuruhusu magoli ambayo unaweza kusema ni ya kizembe kwa mtu.
Off. Kule Kagere, Medi Kagere, bado Medi Kagere ana mpira cha nyuma huku sasa Nicola Gian Mkude,
Bado kwa hali ilivyo kwa Simba, licha ya kufungwa goli la mapema, lakini bado wanaonekana kwamba bado hawajavurugika, kwa maana wako katika hali ya kawaida, wanashambulia mpaka sasa hivi wamepata kona. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado Simba wana nafasi kufanya vizuri katika mchezo huu.
kona fupi Simba mkishaanza sasa huku, weka ndani katika lango la Ahly huku, wanakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Ni jaribio zuri ambalo Simba wamefanya kuweza kupata kona ya kwanza kwenye dakika 7 tu. Ikumbukwe bao la Al Ahly limetokana na kona. Ni Martin Lasante, kocha wa Al Ahly,
Ya Uruguay huyu.
yuko kwenye tarkizi ya hali ya juu kweli kweli. Kichwa ambacho kimepigwa kile na Sulaia ambacho aliweza kuipatia bao la kwanza kwenye dakika ya pili tu. Nadi Al Ahly cheza kule Ali Malul, Shah Mohamed Hani, cheza taratibu vizuri kabisa huko Nadi Al Ahly kwenye lango la timu ya Simba huku, cheza kule Asante Kwasi Okay, piga fyongo na kwenda nje wa kuusha kuelekezwa lango la timu Ya Simba. Mohamed Aisham anacheza katika mipango kwa timu ya Simba kucheza maridadi, wanatolewa nje huko, inakuwa ni goal kick. Maridadi anaondosha kwenda nje kurusha kuelekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Junior Ajai almanusura tena aweze kuweka mpira katika nyavu. Haya, safari sasa hiyo, nafasi hiyo, pasi inakuwa ndefu mno, anakamata mlinda mlango Mohamed El Shanawi. Simba wanahitaji kutulia zaidi. Ile munkar ama ile pressure, bila shaka ni mashabiki wa Al Ahly hao, unaona kama vitochi hivi vinawashwa na nyimbo zao zile, nar idilu nar idilu maya al-fariq Al Ahly al-Ghaba, kumaanisha watamaji watapewa na moto pia ikiwezekana, lakini wachezaji wa Al Ahly wachezaji ambao hawashindi. Ni nyimbo tu ya mashabiki wa Al Ahly katika mchezo huu wa leo. Kishaanza sasa huku Saad Samir, Aisha Mohamed, Nasir Maher, kisha kwa mlinda mlango Mohamed El Shanawi. Taratibu wanacheza maridadi sana huku vijana kina Saad Samir, Mohamed Hani, Ali Malul pamoja na Ayman Ashraf. Mohamed Hani, Hani Mohamed weka katikati sasa kumtafuta huku, vizuri anacheza huku Nasir Mahir, Mohamed Hani kwenda sasa kwenye lango la timu ya Simba. Hussein Shahata weka ndani huku sasa Ajai Junior weka ndani sasa kumtafuta huku Mahera, weka ndani, wanaweka nyingine, bao la pili kwa Nadi Al Ahly, Ali Malul. Unaweza kuona nafasi ambazo alikuwa anatengeneza Ayman Ashraf, Karim Warid pamoja na Hesham Mohamed, Ali Malul.
Nzuri kuiandikia Al Ahly goli la pili na la kuongoza
Bila shaka ni mwanzo ambao mashaka mashaka hivi katika mchezo huu wa leo. Simba Sports Club ukiwa nyuma kwa mabao mawili mpaka hivi sasa. Ali Malul pamoja na Amri Sulaia ukiwa tayari umeshaweka mpira pale katika nyavu za timu ya Simba mara mbili. Shaitul awalani laysa 2-0.
hapo. Haya, angalia Nicolas Jana anakosa Oscar Wawa, raia wa Nigeria huyu. Ajay anaandika goli la tatu. Wanaonyesha kwa jinsi gani wanatafuta goli, wakiingia kwenye 18 inakuwa ni hatari zaidi, na safu ya ulinzi marking inakuwa sio nzuri, hako makini Simba.
Haya, tunaanza tena safari na kwenda hiyo ya kutafuta dakika zile 90 za mtanange huu. Ndio kwanza Makora Jildan anaweka ndani mpira pale Karim Walid, maridadi tu Hussein Shahata kwa jinsi ambavyo ametoka. Asante Kwasi na kunyanyua tu mpira taratibu chini chini taratibu kwenda kugongana kule Nicola Jan pamoja na Aisalu Manula na kuacha mpira ambao unakwenda kwenye nyavu.
Asante Kwasi ni manake
Angalia walikuwa wanakwenda, Ajai akiwa anamwekea Hussein Shahata akamtoka tu Asante Kwasi upande wa kushoto ambao ni upande wa kule wa Nadi Al Ahly, pasi ya chini chini akamwekea vizuri tu Karim Warid na kuweka mpira pale ndani ya nyavu.
marking mbovu ya
Sasa weka ndani kwenye lango la timu ya Simba. Sasa nafasi nyingine kwenda kule kwenda kule, ananyanyua kwenda nje. Hussein Shahata tayari alishaitoka ngome ya timu ya Simba. Chance sasa Ayman Ashraf. Nafasi nyingine wanakwenda sasa Nadi Al Ahly katika lango la timu ya Simba sasa. Nafasi nyingine wanaweka ndani mpira ule pale. Wanaweka bao la tano. Wanaweka bao la tano. Wachezaji wa timu ya Simba, safari ambayo ilikuwa imeanza ile, unaweza kuona Nasir Maher Amri Sulaya, Hesham Mohamed na Junior Ajai. Haya, safari kwa imeanza
Safu ya ulinzi, angalia Asante Kwasi anaacha mtu anapita, anaenda anafunga goli clear. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba safu ya ulinzi bado ina
ambapo watashindwa kurekebisha makosa ambayo wanayafanya. Tukahadisia mabao mengi sana leo. Okwi Emmanuel mwekea kule sasa pembeni, pasi inakuwa ndefu mno.
Haya, upande sasa ule kulia, Emmanuel Okwi. Okwi anaondoka sasa, anakuwa chini. Mwamuzi anasema sijaona. Na kwenda upande wa kulia, pasi maridadi katika lango la timu ya Simba huko. Al Ahly wanasogea tena, anyanyoa kwa hatari kumtafuta John Ajai. Cheza maridadi James Kotei. Mahmoud Hamdi, cheza maridadi Pascal Wawa. Mohamed Hani. John Ajai anapoteza nafasi ile. Cheza kumtafuta Rashid Juma. Cheza maridadi katikati ya uwanja Okwi Emmanuel. Ajaribu shuti na kwenda nje. Kwa ni goal kick. Mashabiki Ahmed Ayman Ashraf. Ndio shafi pale hatari kwenye lango la timu ya Simba sasa huko. Bado anatengeneza nafasi huko kwenda nje kule. Ulinyanyuliwa tu taratibu ule mpira katika lango la timu ya Simba na Hussein Shahata.
Hussein Shehata hiyo akajaribu kwamba hata aichop kidogo ile, lakini Aishi Manula
Chance sasa huko mtafuta Mahmoud Hamdi upande wa kushoto, hatari kwenye lango la timu ya Simba kwenda kula kwa chini kule, mwamuzi anasemaje? Anasema ni goal kick. Amri Sulaya.
Hii unaweza kusema kwamba hii Mzamiru Yassin bila huu ni jukumu.